Pongezi na shukrani kwanza kwa kunikaribisha kushiriki pamoja kwenye tukio hili muhimu sana. Lakini la pili ni kwa walio dodosa na kuja na wazo hili la kuwa na UYUI Day. Maanake tuko hapa kwenye wilaya yetu kila siku tuko busy na shughuli za kukimbizana na mafaili, kila mtu na ofisini kwake, kazi zake ambazo anafanya, tunakimbizana na shughuli za maendeleo za wananchi wetu. Ni mara chache sana tunakutana hivi bila kwamba tumeitana kwamba sijui ile dokezo limefikia wapi, ule mradi umefikia wapi, sijui ile kazi uliyokuwa unasimamia imefikia wapi. Hapa ni level 6. Hapa ni level 6. Hakuna cha nani wala nani. Hapa ni kufurahi siku yetu ambayo sisi wanauyui kwa pamoja tunakutana, tunafurahi, tunabadilishana mawazo. Kwa ni jambo ambalo kwa kweli waliolifikiria, lakini mimi nimelikuta. Hii ni mara ya pili kama sikosei linafanyika. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kweli watu ambao walifikiria wazo hili, na ni wazo zuri kwa sababu inatupa nafasi ya kufahamiana zaidi katika hali ambayo ni very informal, sio ile ya maofisini. Na naomba hiyo spirit iendelee, inatujengea umoja wetu, mshikamano kama wilaya, wananchi na watumishi kwa pamoja, wana UYUI. Kwa ni jambo zuri sana. Kwa hiyo mimi nisipende kusema mambo mengi, isipokuwa niseme tu kwamba kwa maneno hayo ya utangulizi niseme kwamba siku yetu nzuri, siku ya furaha, tufurahi, tuenjoy, tuondoe stress zile ambazo tumekuwa nazo katika muda wote ambao tumekuwa na mambo mengi ya kutekeleza shughuli za maendeleo, na niseme kwamba UYUI Day nimefungua rasmi tu.
Ongoza kwa aerobics kwa dakika 7, alafu baadaye tuendelee na ratiba inayofuata ya mpira. Kwa hiyo baada ya hapo timu za mpira zitaingia uwanjani, nazo zitacheza kwa nusu saa nusu saa ili tuweze kuendelea na ratiba nyingine.
Namna hii. Kwako mwalimu, au tukupe mic? Hapana, yeye anaenda na jingo yake ya kuiua watumishi wa wilaya ya UYUI. 11 ikamilike kwa Luoga.
Nyoosha mikono tupele nafasi.
Lakini kwa waheshimiwa madiwani wamuone mheshimiwa wa Usagali, Mheshimiwa Kidifu.